Online TV.
Haya, mradi wa
Huyu hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkono wako wa kulia huko. Mkono wa kulia huko.
ehe,
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa jina naitwa Elbugati Thomas. Mimi nina tatizo la kufutiwa ploti yangu ambayo nimeipewa tangia mwaka wa 2000 na watu wa ardhi, na wamefuta wakaanza.
ilikuwaje?
Nilipewa hati, nikapewa mpaka kibali cha kujenga nyumba, nikawekewa beacon, lakini mwaka 2023 nikajikuta sipo kwenye mfumo, wameniondoa na
Yuko wapi afisa ardhi? Kwa nini mmefuta hati na mnafutaje bila hata kumwambia? Yuko wapi afisa ardhi? Yuko wapi? Hebu sogea huko akuone, msogeze huko, sogea huko akuone, njoo. Kwa nini mmemfuta mama kwenye hati bila kumwambia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mama huyu hatujafuta kiwanja chake.
Unalifahamu jambo lake?
Alifahamu vizuri sana kwamba ana eneo liko vizuri, mipaka yake iko vizuri.
Ehe.
Zamani kulikuwa na swala la utambuzi wa viwanja, namba za demarcation. Baada ya hapo tuka approve ile eneo katika mfumo ambao ni wa kisasa. Namba ile imebadilika, imekuwa namba 39. Tumemweleza vizuri kabisa kwamba kutoka namba 90 sasa ambayo ilikuwa demarcation ya utambuzi, sasa hivi tumesha approve viwanja ni namba 39 ambayo unatakiwa ulipe.
Hati yake mnampa lini?
Tumemwelekeza aje ofisini tumpe hati yake. Yeye anakataa, anatambua mfumo wa zamani wa risiti za njano. Hatuko huko sasa hivi. Na ramani ipo, iko vizuri kila kitu. Hata kile kile.
Kiwanja chake kile kile. Mama mpe afafanue.
Kiwanja ni
kiwanja changu wamekibadilisha kwa sababu hii ramani wanaonipa ni ndogo kuliko hata ramani ya nyumba. Nimefika mpaka kwa waziri, akanisendi tena kwa kamishna mkuu, alikuwa Matthew. Nikarudishwa mkoani kwa kamishna msaidizi, nikarudishwa ofisi ya mkuu wa wilaya, nikarudishwa kwa mkurugenzi. Mkurugenzi hali kadhalika ananidampo tena mpaka leo amenidampo ofisi ya ardhi, na wamenichezea. Huu mwaka ni watano, silipi kodi, sina ramani, wamenifuta kwenye mfumo, sina pa kushika.
Eneo lako silipo.
Ni ile eneo na ramani ya nyumba tu ndogo ambayo hata sio ile, maana walishapima,
Ninachouliza, acha kwenye mfumo, acha kwenye ramani. Mimi nasemea eneo lenyewe, si unalo?
hakuna, wameipunguza, wamempa mtu, mtu amevamia, wamevunja ile ya kwanza wakamgawia huyu wa pili ambaye amevamia eneo langu wakati mimi niko hospitali. Wakati huo mimi ni mtumishi, niko hospitali, wakati nimestaafu sasa nilikuwa nahitaji hati ile ya muda mrefu, ndio nilipogundua kwamba wamefuta. Nimefika ofisini nikakuta kwamba wameniomba picha, na baadaye wakaniletea ramani ambayo sio yenyewe. Nina ramani tano
Ramani ya kwanza si unayo?
sina.
Ya kwanza iliyofutwa.
Hawajanipa, walienda wakasema tunakuahidi kuchora, lakini hawakunichorea, wakanidanganya mpaka dakika za mwisho. Nilikuwa nalipia miaka yote na nina hati ile awali na upimaji na beacon ziliwekwa, lakini wakarudisha square meter. Aliulizwa kwamba alikuwa analipia square meter ipi, kama mlikuwa mnasema kwamba hamjampimia. Nani aliyepeleka beacon pale?
Beacon hizo zipo?
Ilikuwa 30 kwa 30. Lakini wameanza kung'oa, imebaki chache.
Hizo beacon zipo?
Wanang'oa usiku. Huyu alikuja usiku saa 9, huyu saa 9 usiku amejifunika huyu.
Kamishna, unaendaje usiku kwenye shamba la mtu?
Mheshimiwa Waziri, haya maneno anayoongea sio ya ukweli huyu mteja, kwa sababu ramani niko nayo hapa, majirani zake wote wako vizuri. Beacon zote zipo, yeye hataki kutambua mfumo wa kisasa. Anatambua mfumo wa kulipa.
Swala sio mfumo.
Ndio.
Hapa swala sio mfumo, swala ni tofauti ya kiwanja cha mwanzo na cha sasa.
Ndio. Hakuna tofauti. Na ramani niko nayo, majirani zake wote wako vizuri, hakuna mwingiliano hata mmoja.
We ramani ulionayo ni ipi?
Ni eneo hilo hilo, hakuna beacon ile ng'olewa la kitu.
Ya lini?
Ya mwaka 2010 na 2023.
Sasa inakuwaje yeye alionayo ni tofauti?
Alikuwa na ramani ya demarcation, tunafuata ile ile ya demarcation. Hatuwezi kutoka nje ya hiyo demarcation, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Demarcation ni ramani ya utambuzi ambao Tanzania nzima mfumo wetu ndio huo. Ukishatoka kwenye demarcation unakuja kwenye approved survey. Hautoki kwenye kile kiwanja wala huwezi kufuta, huwezi kutoka kwenye beacon. Beacon ziko sawa, majirani wote wako sawa, ramani iko nayo hapa approved kabisa, imepitishwa. Swala hili tumeshalifuatilia na yeye mwenyewe anajua. Njoo ofisini tukuandalie hati, hataki.
Anaona sasa kama yeye anasema umeenda mpaka usiku, anakujaje tena kwako?
Mimi mheshimiwa, kwanza by profession mimi sio mpima. Kwa hiyo hilo amezusha. Mimi ni afisa ardhi.
Mpima ni nani?
Wapima niko naye mpima, lakini hakuna mpima aliyeenda usiku kupima. Hakuna hizo taratibu hata siku moja. Hilo mara kwa mara, mara kwa mara analiongelea.
Sasa ngoja eti ye mama eneo lake lina ukubwa gani? Mama, eneo lako lina ukubwa gani? Mpeni maiki aongee, maanake nimeshakuja kumsikiliza. Nimekuja kusikiliza mama, nyamaza kimya. Nimekuja kukusikiliza, nyamaza kimya, usilie, umeshafika huko mikono salama ya serikali. Ehe. Eneo lako lina ukubwa gani?
Ni 30 kwa 30.
Alafu we
Wameleta ramani inayoonyesha 14 kwa 22 na nyingine inaonyesha 12 kwa 10 na ngapi sijui nani. Nina ramani 5 wameleta, mkuu wa zina tofauti tofauti.
unaona kamishna, nendeni mkamrudishie hiyo 30 kwa 30 yake. Sawa? Nendeni mkarudishe 30 kwa 30. Mbona sio maekali? Sasa 12 kwa 12 si sebule hiyo. Kamishna. We afisa ardhi, nikupongeze kwa kuwa unafuatilia haya mambo. Nimekuuliza mara kadhaa unakuwa unayajua. Sasa tu uende kwenye kutatua, watu wasije wanalialia. Unatakiwa utafute ufumbuzi. Kufuatilia unafuatilia, ila bado hujatoa ufumbuzi. Sawa bwana? Utakamatwa uchawi, unaonekana umetembea usiku. Mrudishieni 30 kwa 30 mama, tumalize hilo. Haya, mwingine?
Asante. Shikamoo Waziri Mkuu.
Maraba, uko wapi unayeongea?
Mimi kwa majina naitwa Allen.
Hapa kushoto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.